Karibu kwenye simulizi yetu inakwenda kwa jina la Jogging Master. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, basi nakuomba subscribe alafu bonyeza alama kengele. Hii itakufanya uwe mwanafamilia, lakini sio hapo tu, bali kupata taarifa pale simulizi zinapotoka. Nikushukuru pia wewe ambaye umesubscribe na bado unaokaribisha ndugu zako na marafiki zako waendelee kupata utamu wa simulizi ambazo zinatoka hapa kwetu. Msimulizi wako anaitwa Karen Steve, ambaye anapatikana kwa simu namba 0621316026. Tuende tukapate kuenjoy utamu wa simulizi yetu mpya kabisa ambayo ndio inaanza katika sehemu ya kwanza, Jogging Master. Inakuwaje na kuna nini kwenye hii simulizi? Twende pamoja. Ninachoamini na uhakika wa 100% ni kwamba utafurahi na hautojuta kusikiliza. Twende. Huyu Jogging Master bwana ni mwanaume anayefanya mazoezi ya kukimbia. Ye kila asubuhi na jioni anapiga tizi akiwa na bukta yake kali, raba pamoja na singlet. Huku begani anakuwa anaweka taulo, tena kitaulo cheupe na pads masikioni. He is too handsome. Lo. Huyo ndo yeye sasa. Nadhani mmeshapata picha anafananaje. Unaweza kupitia shida ila ukaja kukutana na king of your heart, alafu moyo katulia tuli na ukasahau kila kitu. Huyu ndo mimi na Mr. Jaled aka Jogging Master aliniokoa kutoka shimoni nikashine like a star. Baada ya kumaliza form 6, matokeo yalitoka na nilikuwa na division 1 kali tu. Mnajua 1 kali nyie, yani ile AAA 1 ya 9. Alo, baba na mama vibe kama lote pale nyumbani, yeye ndo alinibeba juu juu. Baba akanishika mikono kama kashika miguu, yani kanining'iniza kama nyao. Walinichinjia mbuzi mzima, tena mbuzi mwenye mimba. Oya, kijiji kizima kilijaa pale uwanjani kwetu, yani uwanja ukawa hautoshi mpaka watu wakawa wanaparamia mahindi uko pembeni kwenye nyumba yetu. Chezea ubwabwa wa bure wewe. Ilikuwa ni bonge la sherehe moja baada ya msoto mzito wa miaka 7 ya primary jumlisha 4 ya O level plus 2 ya advance. Shikamoo elimu, sirudi kusoma tena. Basi katika application, Mungu mkubwa, nikachaguliwa kujiunga na chuo kikuu fulani hivi hapo mjini Dar es Salaam. Nilifurahi, nilichagua zangu kozi ya ualimu kwa maana naupenda mno jamani, yani upo kwenye damu yangu. Tukafanya application za mikopo, majibu yakachelewa kutoka. Mwezi wa 11 huu hapa ukafika. Mpaka muda wa kwenda chuo unafika, bado majina waliopata mkopo yalikuwa hayajatoka. Hofu tele moyoni, ila nikajipa moyo, nina vigezo vyote na siwezi kukosa. Anyways, tunamwamini Mungu na tunajua nitapata 100%. Ngoja tu nijiandae kesho safari ya kwenda Dar na nitafikia hostel, alafu taratibu zingine zitafuata. Baba yangu alinitia moyo sana, kipenzi chake, mtumishi wa Mungu, mwinjilisti wa vitabu vya Mungu, nampenda sana baba yangu. Ulikuwa ni mwezi wa 11 huo, na kesho ilikuwa ndo siku yenyewe ya kwenda zangu Dar es Salaam kutokea Namtumbo. Nilipanga vitu vyangu vyote vile vya muhimu, lakini hakukuwa na cha maana zaidi ya vitu vyangu na vitu tu vidogo vidogo. Kwa maana ukiongelea nguo, nilikuwa na nguo 3 tu, nazo zimechoka vibaya mno. Da, so sad. Maisha haya acheni tu. Mama aliniambia hawezi kukubali niondoke kizembe. Alinichemshia mahindi pamoja na magimbi umo umo, akachanganya, akanijazia na maziwa kwenye dumu la lita 5, akavipaki umo umo kwenye mfuko wangu wa Saflet, ambao huo ndo niliweka nguo pia. Ni kawaida mno kwa sisi maskini tena watu wa vijijini kubeba nguo kwenye sulfate. Hiyo ni kawaida mno. Haya ndo maisha yetu na hatuwezi kuyakataa. Huku ndo tulikotoka na tumelelewa hivyo. Kwa hiyo mpaka kufikia umri huu tumekuzwa na maisha haya na tunaona ni kawaida tu, yani fresh tu. Asubuhi na mapema kabla hata sijaamka, baba, mama, baba mdogo na familia yake kule, shangazi na watoto wake, huku mama mdogo, mjomba na watoto wake pale, majirani wote, yani mtaa mzima walikuja nyumbani kwa ajili ya kunisindikiza stendi.
Raha ya vijijini huwa unasafiri, yani ukiwa una safari watakuja ukoo mzima na marafiki zao kukutakia tu kila laheri kwenye safari yako. Walinisindikiza mpaka stendi kabisa ya mabasi na nilipanda basi huku mama akilia machozi na kuniombea baraka tele huko niendako, kwa maana sikuwa na ndugu wala jamaa, mimi ni mgeni kabisa. Baba aliniombea maombi mazito mno, ndugu zangu. Wengine waliishia kushika tama tu, yani walibaki tu kunipungia mikono. Ilikuwa ni huzuni sana, nililia sana moyoni, moyo ulikuwa unaniuma sana kuiacha jamii yangu niliyoizoea na kwenda mbali nao. Sikuzoea kabisa maisha yale. Hata shule nilizosoma zilikuwa karibu kabisa na kijijini kwetu. Nimesahau kuwaambia, ngoja nifanye utambulisho. Naitwa Fanikiwa, kwa kifupi kila mtu anaitwa Fani. Nina umri wa miaka 21 tu, na katika ukuaji wangu wote nilichukia mno maisha yetu, maisha ya wazazi wangu na ndugu zangu wote kiujumla. Yalikuwa yananipa hasira nyingi mno maisha. Hii ni kutokana na umaskini uliovuka mipaka. Hivi nikisema umaskini umevuka mipaka, mnanielewa kweli? Umaskini uliopita kiwango cha kawaida, yani kulala chini kwenye mifuko ni kawaida, kukaa chini, yani sebleni hakuna viti, ni chini kwenye vumbi, ilikuwa ni kawaida, na kuvaa mavazi chakafu yaliyochakaa. Da, nilikuwa naumia mno. Baba yangu alikuwa na mifugo michache tu ambayo hakutaka kabisa kuichezea. Aliahidi atanisomesha kwa gharama yoyote ile kwa kuuza mifugo michache aliyonayo. Alisema nitasoma tu hata iwe kwa kuuza mavazi yake yote, atafanya hivyo. What a father. Baba alihifadhi mbuzi watano kwa ajili ya elimu yangu. Baba na mama walishirikiana mno kulima kwa ajili ya masomo yangu. Hakutaka kusikia nakosa kitu chochote kile. Tena hasa ninapokuwa shuleni, walihitaji nipate kila kitu. Kuna wakati walilala bila kula, lakini walihakikisha wamenitumia pesa. Yani niishi kwa kujiona wa thamani kama walivyo wenzangu. Da, sijui nitawalipa nini wapenzi wa moyo wangu, baba na mama yangu wa thamani kubwa. Mungu awatetee muishi maisha marefu mno mno mno. Yani mshangilie ushindi wangu na mafanikio makubwa mbele yangu kama lilivyo jina langu Fanikiwa. Na hili ndio ombi langu kuu kwa Mungu, na naamini atalisikia. Safari ya kwenda Dar ilianza taratibu na kwa uhakika. Nilikuwa natazama vile viti. Nilikuwa naangalia dirishani ile miti inavyorudi nyuma kila tuliposogea mbele. Nikapata maana halisi ya earth rotation, kwamba ni kweli dunia inazunguka na haijawahi kukoma kama tulivyosoma kwenye geography. Kama ulikuwa unakula mafuta darasani backbencher, huwezi kuelewa hili somo. Jirani nilikaa naye ilikuwa ni mama mtu mzima tu, alikuwa busy na usingizi, hakutaka maongezi yoyote, yeye alitaka kulala tu. Masaa mengi yalipita, muda ulisonga na hatimaye tukaanza kuiacha hali ya hewa ya kijijini chetu na kuingia kwenye ulimwengu mpya kabisa. Hii ilikuwa ni mida ya saa 6. Nilihisi njaa sana, nikaona isiwe tabu, mama yangu alinifungashia vitu vya asili. Nilifungua mfuko wangu nikatoa kipande kikubwa cha gimbi, nikatoa na lile dumu la maziwa, nikaanza kutafuna pale. Basi zima lilijaa harufu nzuri ya magimbi jamani. Yule mama jirani yangu alishindwa kuvumilia, aliamka kabisa. Umetoa wapi haya? Nayapenda sana, naomba kipande kimoja mwanangu. Aliniambia, nikampa viwili kabisa. Na mimi mwanangu, naomba. Alikuwa mbaba mzima tu upande wa pili, nikampa vipande viwili pia. Sikuwa na kikombe cha maziwa, sa kila nilipokabwa na gimbi, niliinua dumu la maziwa la lita 5 juu na kuguda maziwa mazito ya njano mchambuko. Aise, yalikuwa ni matamu balaa. Watu wengi walikuwa wakinishangaa, wengi walikuwa wanatamani vile naweza kusema kwamba nilivyokuwa na enjoy, lakini waliogopa kuniomba. Yule mbaba kuona muuza juisi nje akamuita, akanunua vikombe vya plastiki vitatu, akaomba maziwa, nikampa ya kutosha tu. Akaona yule mama jirani yangu ana kikombe, naye nikammiminia maziwa. Alo, waligida. Watu wengine walinitazama wakidhani sina akili timamu. Oyawe, mimi mtoto wa maskini, najali basi.
Niliposhiba tu ndui, usingizi wapo ukanibeba shwa. Nilisinzia mle kwenye gari mpaka nikasikia haya jamani, mwisho wa gari ndo huu hapa. Tumefika Dar, my God, nimefika kwenye city of my dream. Nilikuwa naota tu, lakini leo live ndo niko kwenye ardhi ya Dar. Nilifurahi mno pamoja na ushamba wangu, lakini nilikuwa na akili sana. Nilijua tu Dar lazima ni ngome ya vibaka na kila aina uhalifu. Sikushuka kwenye gari kwanza, nilisubiri watu wote washuke na ndipo nilipomfuata dereva wa lile gari. Shikamoo. Maraba, pole na safari. Asante. Sama, naweza kulala wapi karibu hapa ambapo nitalipia 15,000? Oya. Isa, mpeleke mdogo wangu hapo RJS akalale, alisema yule dereva, na mara hiyo hiyo alikuja bodaboda mmoja ambaye ndo Isa. Sasa alinibeba na kunipeleka huko alipoelekezwa. Sikuwa na wasiwasi kwa maana nilijua tu dereva hawezi kunichomesha hata kidogo. Alinifikisha na nikampatia buku lake. Ni kawaida kwa boda kulipwa buku, hata kule Namtumbo huwa wanatubeba na buku kama sehemu sio mbali, lakini aliniacha pale loji na kuondoka zake. Nililipia chumba kwa usiku mmoja ule, huku nikishikilia vyema furushi langu la nguo na magimbi nisiibiwe. Nilioga na kutaka kubadilisha nguo. Nilizitoa kwenye mfuko ili nivae. Aisee, nguo zilikuwa zimeloa baraa. Nilizimwagia na mchuzi wa magimbi na mahindi. Yaani mahindi na magimbi yalichuja maji na kumwagikia kwenye nguo zote. Zilikuwa zinanuka mahindi tu. Niliishiwa pozi, ilinibidi nimrudie yule dada wa mapokezi. Samani, wapi nitafua nguo zangu? Hairuhusiwi kufua hapa, kama unataka kufuliwa nguo moja ni 3,000. 3,000? Nilishtuka. Ndiyo, unashangaa nini sasa? Mjini hapa, alinijibu yule dada. Da, sawa, sina namna. Itabidi tu nifuliwe gauni moja tu kwa ajili ya kuvaa kesho. Nilichukua gauni moja chakavu tu nikampa yule dada na pesa yake 3,000, kisha nikarudi chumbani kulala. Nilihesabu kwanza pesa niliyobaki nayo, ilikuwa ni 81,000 tu. Hii ni katika ile 100,000 niliyopewa na baba. Pesa inazidi kukatika tu na sijafika hata hapo chuo. Kusema ukweli nilikuwa nimechoka mno, nilikuwa na usingizi wa viwango, nikajitupa kitandani na sikujua kumekucha saa ngapi. Niliamshwa na kelele za watu wakiwa wanaitana huko vyumbani kwao. Ai, ongeza spidi, chomeka, usitoe tamu. Ah, jamani, ndo makelele hivyo. Nililalamika nikaendelea kulala zangu. Ilifika saa 4 nikawa nagongewa ili niweze kutoka, muda umeisha. Niliamka na kuulizia gauni langu, yule dada akasema bado halijakauka. Da, sasa nitavaa nini jamani? Nitaondoka vipi hapa? Itanibidi nilipie tena kwa siku nyingine tena. Basi hapo ndo nikampa wasaa wa kulala vizuri kabisa na mimi. Nilipata usingizi mpaka saa 9 jioni. Kilichoniamsha ilikuwa ni njaa tu. Niliamka na kukuta gauni langu limekauka. Nilimwomba yule dada aniagizie ugali na mlenda. Hakuna mama ntilie hapa, kuna mabanda ya chipsi tu, aliniambia yule dada. Nilikubali na kumwambia aniagizie chipsi na kuku nusu. Zililetwa. Alo, nilitafuna fasta hatari na vile vitu adimu kuvipata. Baada ya pale nilishushia na maji ya baridi, nikashiba kitumbo ndi, nikamuuliza yule dada eti chuo cha kile ambacho nimechaguliwa mimi kiko wapi? He. Uko baharini, huko ni mbali hatari, yani kama unataka kwenda jua tu unaanza upya safari. Maneno yale yalinichosha ghafla. Yani nilikusanya vitu vyangu vizuri nikaviweka sawa kwa ajili ya kesho asubuhi tu, kukikucha naondoka zangu. Basi usiku sikula, we kaela kanakaribia kuisha, hata sioni kama nitakula tena, kwa maana chuoni nilikuwa bado sijafika. Nililala zangu usiku na kulivyokucha tu saa 12 huyo nikaaga na kuondoka. Nilienda mpaka stendi, niliulizia ulizia kwa watu ambao nilijua tu ni watu na heshima zao, wasingenidanganya.
Wakanielekeza nikapanda gari, kila mtu ananishangaa tu na mfuko wangu mpaka nikafika huko kilipo chuo. Wow, ni pazuri mno mno jamani, amazing place, panavutia sana. Nilipokuwa nikishangaa shangaa, kuna baadhi ya wanafunzi walikuwa wananitazama sana. First year hiyo nalishamba tayari, ila nalipa miezi 6 tu, litakuwa liticha la makahaba. Yalikuwa ni maneno ya mmoja wa kijana. Nilimtazama sana tena kwa hasira, kwani amenionaje mimi? Shetani mmoja huyo, ashindwe kwa jina la Yesu. Niliulizia nikapelekwa hadi kwenye uongozi wa chuo ambapo palikuwa na wanafunzi wengine wa design kama ya kwangu. Wengi walikuwa na magauni marefu ya vitenge na vitambaa na walikuwa na malemba kichwani, wamejikunyata sana kama vindege vilivyoloa. Chezea ugeni wewe. Walinipokea vizuri pale, tukaandikishwa na tukapelekwa kupewa hostel. Tuliambiwa tu usijali, usajili utaanza rasmi Jumatatu, kwa malipo ya kila kitu ni Jumatatu. Tulipelekwa huko zilipo hostel tukapewa room, kila room watu 4. Hatimaye nimefika. Asante Mungu, sasa naweza kuazima simu na kumpigia baba nimpe taarifa. Sikuwa na simu hata kiswaswadu tu, nilitegemea ningepata mkopo nitanunua simu. Samahani dada, naomba unigaie simu yako nimpigie baba yangu. Sawa, alijibu yule mdada na kutoa kisimu kidogo kimejaa rubber band. Ila first year bana, kisimu hata button za kubonyeza hazionekani vizuri, yaani kimechoka kuliko hata maisha yangu. Lakini ana afadhali kuliko mimi ambaye hata hicho sina. Namba ya baba ilikuwa kichwani, nikampigia lakini haikuita. Ndugu mteja, salio lako halitoshi kwa sasa. Kumbe hana vocha maskini. Dada, kumbe una vocha? Yaani sina hata mia, weka mwanajero nunua vocha uweke, aliniambia yule mdada. Nilitoka nje, palikuwa na wakala wengi wanauza vocha, nikanunua na kurudi hostel. Yule mdada aliunga vocha na kunipatia simu, nikampigia baba. Iliita na alipokea. Hello baba. Fanikiwa, ulifika salama mama? Nilifika baba, za huko? Salama. Mamako ajala tangu ulipoondoka na kuwaza tu, ongea naye, alisema na kumpatia mama simu ambaye alifurahi sana kunisikia na kunipa mawaidha mengi sana kuhusu maisha ya mjini. Walifurahi sana kunisikia na tuliagana. Asante sana dada mzuri, nilimwambia yule dada mwenye kasimu. Asante kushukuru, alisema na kutabasamu. Unaitwa dada nani vile? Naitwa dada Maombi. Ah, mimi naitwa Fanikiwa. Asante kukufahamu. Natumai nimepata rafiki, alisema na kunikumbatia kwa furaha sana. Basi bwana, nikawa nimepata rafiki wa chuo, wote tukiwa washamba hatari. Maisha yalisonga, niligundua ya kuwa maisha ya Maombi yalikuwa ni magumu kuliko hata yangu. Bora hata mimi nililala lodge nilipofika. Yeye alifikia stendi na kulala hapo hapo. Alipigwa na mbu balaa maskini. Alikuja na nauli 30,000 tu kula hapo hapo. Huyu alikuwa ametokea Geita ndani ndani huko. Alisema yeye amekuja kimiujiza tu, kwani hata hivyo kusoma kwake kote kulitegemea nguvu zake mwenyewe, kwa maana hakuwa na baba wala mama, bali alikuwa na bibi yake ambaye ni mzee sana. Anasema alitumia muda mwingi kwenye vibarua vya hapa na pale ili tu wasikose chochote kitu ndani pale. Alijisomesha kupitia vibarua hivyo. Nililia sana baada ya kujua historia yake, niliumia sana mimi. Sasa mjini kule tulikuwa wageni na hamna mahali tungesema tutafanya kazi kupata pesa wakati tukingojea majina ya mikopo. Basi siku tatu tu Maombi aliishiwa pesa na ilibidi sasa mimi nifanye niwezalo ili kumsaidia. Tulikuwa tunashirikiana na kusaidiana, lakini bei ya vyakula na gharama za maisha zilikuwa kubwa sana, yaani matumizi yalizidi uwezo. Basi hali ile sasa ikapelekea kaleka pesa ambako nilibakia nako taratibu kakaanza kukatika. Alo, mpaka kufikia Ijumaa nina bukujero tu, hatuna pesa kabisa. Nilimpigia simu baba akasema bado anatafuta mteja wa mbuzi ili aweze kunitumia pesa, nivumilie kidogo tu, kila kitu kitakaa sawa. Maombi alisema hii ni lazima afanye kazi ili aishi, la sivyo chuo kitamshinda na atarudi Geita kwa miguu.
Ijumaa hiyo tulikula miogo, hatimaye tukabakia weupe kabisa, yani hatuna kitu, apeche ya lolo, hatuna hata mia. Usiku tulilala njaa. Da, sitasahau, hakuna hata kusema akusaidie. Kila mtu amekuja kutoka kwao, kama huna kitu ni utajijua. Usiku ulikuwa mrefu sana aisee, tulipanga kufanya mambo mengi kesho yake. Tulikuwa tunapiga miayo tu kama hatuna akili nzuri. Alfajiri saa 11 hao tukaamka. Tunafanyaje? Tutoke tukazunguke huko na kule, hatutakosa kitu chochote, alisema Maombi. Tukaoga na kuvaa zetu kama kawaida, magauni ya vitenge marefu. Sasa hapo tukaingia mtaani. Tulifuata uelekeo wa barabara iliyopita kwenye majumba mazuri ya kifahari ya watu huko huko. Kulikuwa kimya sana, ni matajiri tu na magari yao ndio yalipita. Tukiwa mjini tunapishana na magari, tukapishana na kaka mmoja hivi alikuwa kwenye mazoezi ya kukimbia jogging. Tulivyopishana naye tu alikuwa ananukia huyo balaa. Mtu uko mazoezini na bado ananukia hivi. Hao ndio wale waliojipata sasa, hawana stress na maisha. Alafu kuna sisi wanakondoo, mawakala wa Lucifer, walala hoi, walala njaa, alisema Maombi. Nilicheka balaa, yani alinivunja mbavu kiukweli. Yule mkaka bwana alikuwa kavaa zake bukta na singlet, alafu mkononi alishika chupa ya maji. Tulikuwa na njaa kali sana, yani hatukumzingatia kivile, si tunawaza kula tu. Tulitembea au tunakoelekea sehemu za madukani na biashara mbalimbali. Tulianza kutembea mgawa mmoja baada ya mwingine, ili mradi tu tusikose kitu. Tulipata sehemu moja ya mgawa palikuwa na wateja wengi sana. Tukaambiwa mmoja ataosha vyombo, mwingine amenye viazi vya chipsi debe 6, alafu jioni malipo ni 2000 kwa kila mmoja. Lakini dada, tunaomba hata chai kwanza, jana usiku tumelala na njaa. Nilisema kwa maana sikuzoea kulala na njaa mimi. Sawa, mtakunywa chai na kiporo cha ubwabwa, lakini hakina mboga, alisema na kutuonyesha sehemu ya kwenda kupata chai. Tulienda tukapiga chai na ubwabwa, tena ubwabwa na maharage. Alo, kazini sasa. Haya, chagua utafanya ipi? Maombi aliniuliza. Du, afadhali nioshe vyombo tu, ila kumenya viazi debe 6 ni nyingi mno. Maombi alinitazama na kuniambia tu, Fanikiwa, unajua maisha, usichague kazi as long as una uwezo wa kuifanya, haijalishi ni ngumu kiasi gani, just do it, mkono uende kinywani, alisema na kusogeza ilipo gunia za viazi. Alichukua kisu na kuanza kazi, na mimi nilisogea vilipo vyombo na vilikuwa ni vingi balaa. Yaani tangu jana tukaanza kazi vitoto vya mafukara. Aisee, Maombi ni hatari huyu dada, alipiga kazi, yani viazi vinamenywa kama vile yupo kwenye mashine. Yupo fasta balaa. Niliwahi kumaliza vyombo naye alikuwa bado anamenya viazi. Niliomba kisu na kuanza kumsaidia. Huyu mwanamke ni wife material, anapiga kazi na akiwa kazini hataki kuongea ongea, yeye ni mkono tu ndo ambayo mikono inakuwa inaongea. Nilijifunza kitu kikubwa kwa yule binti, ana akili sana na ni mchapakazi wa viwango vya juu kabisa. Basi mchana wateja walifurika pale kwenye ule mgahawa na sisi tulikuwa tuko busy na kazi mpaka kufikia saa 11 jioni. Kila kitu kilikuwa tayari na chakula kilikuwa kimeisha. Safi sana, nyie nimewapenda bure, mnafanya kazi vizuri sana, hamna utani kazini, alisema yule mdada ambaye ndo bosi wetu. Akatuuliza tumetokea wapi, tulipomwambia sisi ni wanachuo alivunja mbavu. Da, mbona mmeanza chuo kwa uchungu hivyo? Yaani maisha yamewapiga mapema yote hii kiasi cha kuja mtaani kutafuta kazi. Dada, weacha tu, tunasubiri boom kama tutapata, tukikosa basi tutaendelea kibarua chetu hapa. Nilimjibu hivyo. Da, karibuni sana wadogo zangu, mjisikie mko nyumbani sawa? Ingieni ndani mle chakula niliwatengea, alafu ndo muondoke. Sawa dada, tunashukuru sana. Tulipata chakula wali nyama wa kushiba. Alitupatia malipo yetu na tuliagana naye, tukaondoka zetu na kurudi chuo kulala. Tulipita njia ile ile ya mara ya pili tena, tulikutana na yule mkaka wa jogging. Alikuwa kabadili nguo zake, hatukumjali kama kawaida, kila mtu na mambo yake mjini. Tulifika chuoni tukaagiza soda tu, maana tulikuwa vitumbo ndi Tumeshiba hatari, tulilala zetu freshi kabisa. Asubuhi na mapema kasimu kama Maombi kaliita, namba ilikuwa ni baba yangu, nikapokea. Mwanangu, yule mteja wa mbuzi ameniangusha sana, nitafanya maarifa mengine, lakini naomba nitakutumia 5,000 baadaye saa 4 asubuhi, angalau ikusogeze kidogo, aliniambia baba. Sawa baba, hakuna shida, Mungu awasaidie mfanikiwe baba yangu. Asante mama, Mungu akulinde na kukuangazia nuru yake, usikate tamaa. Tuliagana. Basi mimi na maskini wangu tukajiandaa kwa ajili ya kwenda zetu kazini. No time to waste man. Hello wanawake, yani tukashika njia kwenda upande wa mashariki. Mida ni ile ile, njia ni ile ile, upande wa barabara ni ule ule na mkaka ni ule ule tunakutana naye tena kwa mara nyingine, yuko zake jogging na anafanya mazoezi. Safari hii ikabidi nimzingatie vizuri sana. Kumbe sio mkaka actually kama tulivyomuona, alikuwa ni age fulani hivi miaka 35 au 40, ila sasa very smart and adorable. Mzuri mno jamani. Kuna wanaume ni wazuri mpaka huwezi kuyazuia macho yako kuwatazama. Alikuwa na asili ya weupe fulani mzuri kama yule P-Funk Majani, Baba Paula. Si mnajua P-Funk alivyo handsome lile li baba. Alafu ndevu zake zilikuwa kama na vimvi kidogo kwa mbali. Kanywa zake vizuri mzuri, very serious, yani jamani lizuri balaa. Wakati Maombi akiwa anapiga mwendo kuwa kazini, mimi nilisimama kumtazama yule kaka mpaka alipopotea kwenye uwepo wa macho yangu. Vipi? Umeelewa au? Umeanza na wanaume mapema yote hii? Maombi alinisanua. Maombi yule mkaka ni mzuri jamani, du, sijawahi kuona jitu zuri namna ile tangu nazaliwa. Usione vyaelea vimeundwa huko. Uzuri wake ni kwa sababu mke wake amemtengeneza sana. Wewe tuliza bichwa, tafuta mbuzi wako umshepu. Nilicheka jamani, licha kuwa Maombi uko very smart, lakini ana chembe chembe za comedian ndani yake. Umejuaje kama ana mke? We uoni zile mvi kwamba zimetunzwa na kumsubiri kufanikiwa? Yani mpaka nakosea jina lako, kwamba zile mvi zimetunzwa wakati anakusubiri wewe fanikiwa. Ule mvuto unaoona kwake umetengenezwa. Tulia, utapata nyau wako, utamtengeneza. Wacha kutamani mali za watu. Da, sikuwa na neno la kuongeza hapo. Maombi aliongea ukweli mtupu. Tulifika kazini kwa yule dada yetu kama kawaida. Tulipiga chai kwanza, alafu tukagawana majukumu. Ni kazi kazi, hapa viazi, pale vyombo. Ilikuwa ni kuchangamka tu, ndo kitu kilichotupeleka pale. Ila sasa siku yangu ni kama haikuwa sawa kabisa leo. Sikuzoea kuwa hivi, ni kama moyo wangu uliniuma. Sijui kwa nini, ila nikaona ni kawaida tu, labda kwa sababu ya njaa. Napenda sana kula jamani, tena misosi ya huku mjini mitamu, ina mafuta na viungo vingi. Tofauti na kulinda mtumbo ni mwendo wa chukuchuku tu, vitunguu na chumvi tu, tena sometimes no kitunguu, ni ndondo chuzi, chumvi tu, yani acha tu, maharage yanaogelea kama sijui kitu gani. Hatari. Tulipiga kazi mpaka jioni, tukala na kuondoka. Basi hiyo siku ilikuwa ni tofauti na jana na asubuhi. Tulipofika kwenye ile barabara, nilikuwa makini sana kupepesa macho yangu, kuangaza huku na kule. Sijui nilikuwa natafuta nini, ila sijui macho yalitaka kuona nini. Miguu iligoma kabisa kutembea kwa spidi pale barabarani. Kuna kitu macho yalitamani kuona, ila hayakuona. Maombi alikuwa mbele yangu kama hatua 7 hivi, ila mimi nilikuwa nyuma yake natembea kama biharusi mpya. Macho, unataka kutazama nini kwani? Niliuliza macho yangu, ila bad luck, hayana mdomo, yalishindwa kunijibu. Anyways, unachotaka kukiona leo hakipo kabisa. Naomba utulie sasa, acha kupepesa macho. Mida ndo hii, leo unachotaka wewe kuona hakipo. Macho hakipo. Wewe endelea kujivuta kusubiri waume za watu wapite, unuse harufu zao na kuangalia ndevu zao, alisema Maombi akiwa mbali. Nilimwambia tu Maombi, nikakaa kimya. Kama mnakumbuka niliwaambia Maombi yuko very smart, ana akili sana kuliko hata mimi. Alishajua nini kinanibabaisha pale njiani. Ni mwanaume wa watu. Amna bwana, mi sina hata time na yule mzee. Mzee wa nini kwanza? Nimechoka tu, miguu inaniuma, si unaona kilima hiki ni kikali sana. Nilisema uongo, ila smart girl alishajua kuisoma akili yangu long time ago. Mke wake akikukamata Sina msaada na wewe, alisema tena Maombi akikaza mwendo. Jamani, nilikaa chini kuvunja mbavu, licha ya kwamba Maombi ni rafiki yangu, lakini isee kanizidi mwaka mmoja, yani ananipa raha huyu mwanamke. Ni kweli akili yangu ilitamani tena kumuona yule mwanaume, ila sasa leo sijui kageuza miguu wapi. Mbona hapiti jamani, au tayari ameshajenga mwili kwa mazoezi? Nilijivuta mwisho nikaona ujinga huu, nikakaza mwendo, nikamfikia Maombi ambaye alikuwa zake bize kutembea, hana time na wanaume, yeye ni kazi tu. Vipi, umemkosa mwanaume wa mbio zako? Maombi aliniuliza. Amna bwana, mimi nilichoka tu, sina muda wa wanaume wa maisha gani saizi nilionayo. Siwezi kuwaza wanaume, kiukweli maisha sio mazuri nilionayo, siwezi kuwaza kabisa. Nilijitetea ila ilikuwa ni uongo mtupu. Hutaki mwanaume sio? Aya, mtu wako yule pale amekaa na kunywa maji, alisema Maombi kwa akinionyesha kwa kidole kwenye moja ya duka kubwa hilo la vinywaji la kitajiri. Lilikuwa upande wa pili wa barabara, sio ule upande wetu. Pap! Hivyo ndivyo moyo wangu ulilia baada ya kumwona yule mwanaume. Na kweli yule mkaka alikuwa pale nje na nguo zake za mazoezi, sio nguo za asubuhi. Yaani nikuambie tu, alikuwa anabadilisha nguo sio kawaida. Alikuwa amekaa pembeni na pembeni yake kulikuwa kuna mdada mzuri mweupe na ni mrembo hatari. Mdada kavaa kisuruali kimembana balaa. Yule mkaka alikaa kwenye kiti kizuri tu cha kubembea na alikuwa amekaa kinywa maji taratibu huku anapiga story na yule mdada. Nyie, kama kaliniuma nilipomwona yule mdada anacheka na mwanaume wangu. Nilitamani kumfuata yule mkaka pale alipokaa nimsalimie tu alafu niondoke. Haya, umemwona mke wake alivyochombo? Sasa jimixi wa kukaange chips wa kukule, aliniambia Maombi. Amna bwana, mi wa nini yule? Kwanza ni mzee, mi bado mdogo Maombi, siwezi kupenda wanaume wakati nawaza chuo. Uongo huo huo. Nafsi yangu ilinisuta. Ndani nilijua tu kuwa namdanganya kabisa. Tuliondoka zetu pale tukarudi hostel, tulikula zetu vizuri tu, vitu laini laini na kwenda kulala. Usiku usingizi wangu haukuwa mzuri kabisa, akili haikuwa sawa. Sijawahi kuvutiwa na mwanaume wa aina yoyote ile, ila sasa mbona kama na ana mke yule, na mke wake ni mzuri kuliko hata mimi Cheusi Mangala. Basi akili yangu yote kwa usiku huo ilikuwa imejazwa na picha za yule mkaka. Kila nilisinzia, huyu hapa. Naamka na kunywa maji na lala tena, huyu hapa. Alo, ni uchawi au? Niliamka nikaomba Mungu anisaidie taswira yule mtu itoweke kabisa kichwani mwangu, lakini wapi? Usingizi ulikuwa wa kudonoa sana, na kulipokucha ilikuwa ni Jumatatu tulivu kabisa. Ndio ile siku ya kulipia hostel, ada na kuangalia majina ya wanufaika wa mkopo elimu ya juu. Moyo ulikuwa mbio sana, niliamka na kwenda kuharisha. Nina pressure tena ya hali ya juu. Cha kwanza ilikuwa ni kushika simu na kumpigia baba. Halo, baba, leo tunalipia hostel kwa semester ni 170,000 na sina hata 100 hapa nilipo, na majina ndio yanatoka leo. Niombeni ndugu zangu nipate mkopo. Baba aliniambia maneno haya, mwanangu, nipo kijiji cha jirani, imebidi tumchinje mbuzi tumuuze kama nyama kwa wanakijiji ili nipate pesa kwa uharaka. Naomba leo tu mpaka jioni nitakuwa na pesa ya kukutumia. Niko nahangaika majumbani mwa watu kutembeza nyama mwanangu. Maneno haya yaliuchoma moyo wangu. Niliumia mno, moyo wangu uliguswa na baridi kali la huzuni na huruma mno. Sikuweza kuvumilia, nikakata simu na kulia kwa uchungu mkubwa sana. Niliumia sana, nilimhurumia sana baba yangu anahangaika kwa ajili yangu. Eti alafu mimi ndo akili yangu inamwaza yule mwanaume. No, no, no. Akili ipo ndani ya ubongo wangu na haiwezi kuniendesha kamwe. Labda mimi ndo niendeshe hiyo akili. Nilikanya akili yangu kwa vitisho vikubwa mno. Nataka utulie sawa. Fata mambo ya msingi, acha upumbavu, unaniharibia future yangu. Focus na mambo ya msingi tafadhali. Niliongea maneno hayo live kabisa, nikawa najiambia, nilijichana ukweli. Yes, ukweli mtupu. Asubuhi hiyo tulijiandaa na kwenda kuagiza chai na rafiki yangu Maombi. Tulikuwa na vipesa vyetu kidogo tu, tulikunywa chai na andazi mbili. Hao tukaenda Noteboard.
Tulienda kuangalia majina ya wanufaika wa mikopo. Nilikuwa na wasiwasi sana kwani mwaka jana wanafunzi wengi walirudi majumbani kwao na kuacha vyuo. Hii ni kwa sababu ya kukosa mikopo. Vipi kuhusu mimi ambaye najua kabisa nikikosa tu ni moja kwa moja narudi na mtumbo nyumbani? Kwa maisha gani ambayo wazazi watanisomesha tena? Isingewezekana kabisa. Mimi naogopa kuangalia, sitoweza, ninauoga sana. Nilimwambia Maombi ambaye alikuwa anajipenyeza kwenye ubao matangazo kuangalia jina lake. Usijali, nitakuangalizia, alisema shujaa wangu Maombi. Alifanikiwa kufika pale mbele. Listi ilikuwa ndefu sana, majina kama yote, na jina la kwanza kwenye listi ya tatu kabisa lilikuwa la Maombi Shughuli Msimamizi. Yani ndo majina yake, Maombi Shughuli Msimamizi. Alipoliona jina lake alifurahi sana. Asante Mungu. Nilisikia tu akishukuru akiwa pembeni. Nilikuwa natetemeka, ndio nilipopata woga zaidi. Rafiki yangu kapata, how about me? Nilimuomba Maombi anipekulie ile listi. Ni kama alikuwa haoni. Aliweka hadi kidole kwenye jina moja moja baada ya lingine. Fanikiwa Ombeni Mafumbo. Fanikiwa Fani. Alikuwa akitafuta huku akitaja majina yote matatu. Niliogopa sana. Alirudia na kurudia ile listi lakini hakuliona jina langu. Majina ni mengi sana. Rafiki yangu, twende pale internet cafe tukaangalie kwa urahisi zaidi, alisema Maombi akinishika mkono. Lakini tayari nilipoteza matumaini kabisa. Nilikuwa na huzuni isiyoelezeka. Moyo ulikuwa unauma sana. Niliwaza kama nitakosa mkopo, basi ni lazima nirudi kijijini. Sitakuwa na cha kufanya pale mjini. Tulifika internet cafe na kuanza kusearch. Fanikiwa. Yalikuja majina kama 100 hivi, yote ni kina Fanikiwa. Sasa kutafuta hiyo Ombeni Mafumbo ndio ilikuwa kasheshe. Kwanza kabisa kompyuta iliandika no result. Nilianza kulia pale pale. Nililia jamani, hatari. Please Fani, usilie, bado kuna bachi ya pili na ya tatu haijatoka. Please, mwamini Mungu, yeye ndo mpangaji na mpaji wa kila kitu. Tafadhali acha kulia na uinuke twende zetu, alisema akiniinua na kunikumbatia. Ni rafiki wa kweli huyu, nampenda sana Maombi. Tulienda mpaka sehemu tukakaa na kuagiza vinywaji. Usilie, kama Mungu hajapanga utoke kwa njia, basi atakupa njia ya kukutoa. Usiruhusu machozi kudondoka mbele ya macho yako, utaonyesha udhaifu. Kwa imara, simama tena na naamini utashinda katika yote, alisema na kunikumbatia. Twende zetu kazini. Maombi, saa 3 hii twende kule mgawani? Ya, twende, tunahitaji pesa zaidi kwa ajili ya masomo. Lakini wewe umeshapata, hata utapata pia. Let's go girl, alisema na kunishika mkono. Nilikuwa na huzuni sana. Tunaenda kule kufanya kazi. Sina mudi kabisa, na hata hiyo mudi ya kazi haipo. Na kiukweli hata mudi ya kumuona huyo jogging master sikuwa nayo kichwani. Ndo kwanza tuko sehemu ya kwanza, mambo ndo kama hayo. Sijui itakuwaje kwa Fanikiwa. Je, jina lake litaweza kuleta maana halisi ya jambo lake ambalo analisubiria? Yaani atafanikiwa kupata mkopo? Mi sijui, lakini rafiki yake Maombi anaonekana bado yuko pamoja naye na kumtia moyo. Nini hatima ya Fanikiwa? Mimi sijui. Kwa kupata majibu ya maswali yetu tukutane kwenye sehemu ya pili ya simulizi yetu na kwenda kwa jina la Jogging Master. Kumbuka tu, mimi naitwa Karen Steve na namba yangu ni 0621316026. Kwaheri kwa sasa.